Nilichokisikia hapa kwa kiasi kikubwa, kuanzia kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa leo kama umeota, nilikuwa nikufyatue hapa, lakini umeanza mwenyewe kuyasema, na hii inanionyesha kwamba kweli unafuatilia na unafanya kazi. Lakini vinginevyo, kwa taarifa nilizo nazo, ilikuwa nikufyatue leo hapa. Lakini pia nimesikia kutoka kwa wabunge, nimesikia kutoka kwa watu mbalimbali waliosema hapa. Nilichokisikia kwenu Wanamara ni kwamba kuna fedha nyingi zinaingizwa kwenye mkoa huu, lakini kuna ufujaji wa fedha hizo, kuna ucheleweshaji wa kutekeleza miradi inayoletwa au iliyopangwa kutekelezwa kwa fedha hizo, na hili linafanywa. Wanamara tuko, uongozi wa mkoa uko, uongozi wa wilaya zipo, halmashauri zipo, lakini bado yanaendelea. Wakae pembeni wapishe uchunguzi. Naambiwa mkurugenzi aliyoko pale ni mpya katika wakurugenzi niliowaleta, lakini amezidiwa na wakuu wa idara. Kwa hiyo nyinyi fanyeni uchunguzi na mimi nitaleta watu wangu wafanye, tujue tatizo ni nini na tuchukue hatua. Lakini mkandarasi naye Suma JKT naambiwa naye spidi yake ni ndogo. Sasa hapa si kwa sababu ya fedha, kwa sababu fedha zipo. Kuna sababu gani? Tutaangalia kwa nini halmashauri kipindi chote hicho haijajengwa na mkandarasi Suma JKT yupo.
Sasa kilio chetu kimebaki kimoja ambacho tumemwambia Mheshimiwa Waziri. Tuna wakuu wa wilaya wapya, tuna wakurugenzi wapya, lakini tuna wakuu wa idara ambao bado wako kwenye mfumo ule ule wa upigaji waliokuwa wanawakandamiza wananchi na wanahujumu miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, bila kufumua hawa wakuu wa idara, wengine wame overstay, watu wa manunuzi, watu wa mipango, watu wa uhandisi, hawa watu wa MDMO wamekaa muda mrefu, wametengeneza syndicate na suppliers. Mheshimiwa Rais, mkurugenzi wa Bunda leo kuna wakati anajifungia chumbani analia machozi.